Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chuo cha Sayansi Afya Shirikishi Kibaha mkoani Pwani kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uchakavu wa miundombinu ya majengo, ukosefu wa maktaba na upungufu wa mabweni, jambo linalowafanya wanafunzi wa chuo hicho kulazimika kutafuta nyumba za kupanga nje ya chuo. Kutokana na hali hiyo, wahitimu wa kozi ya uuguzi na afisa tabibu kwenye mahafali ya 42 ya chuo hicho wamemwomba mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Sylvester Koka, aliyekuwa mgeni rasmi kwenye sherehe hizo zilizofanyika chuoni hapo Agosti 2 mwaka huu, kufikisha kilio hicho serikalini ili waweze kutatuliwa changamoto zao.
Kuwepo na mafanikio, pia chuo chetu kina changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza, chuo chetu kina uchache wa majengo ikiwamo madarasa, maabara na bwalo la kulia chakula ambayo pia ni chakavu. Inapelekea wanafunzi kutumia majengo ya hospitali kwa madarasa ya kusomea. Pia kuna uhaba wa vifaa vya kufundishia ikiwamo vitabu na projekta. Maabara iliyopo ni ndogo na hazina vifaa vya kutosha na vya kisasa kwa ajili ya kufanyia mafunzo kwa vitendo kabla ya kwenda kwa wagonjwa. Pia chuo hakina maktaba ya kujisomea. Kwa sasa wanafunzi wanatumia maktaba ya umma ndani ya shirika la elimu Kibaha, ambao pia haina vitabu vya kutosha kwa taaluma mbalimbali za afya. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni uhaba wa mabweni kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo. Hivyo basi inapelekea baadhi ya wanafunzi kukaa nje ya chuo na kutembea umbali mrefu. Ndugu mgeni rasmi, pia chuo chetu kina changamoto ya kuwa na ukumbi mdogo kwa ajili ya kwenda sehemu mbalimbali kufanyia mafunzo kwa vitendo.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Sylvester Koka ameahidi kulifanyia kazi suala hilo kupitia vikao vya bunge ili kuondoa changamoto hizo.
Na ndugu zangu, kazi yangu mimi ambayo mmenipa hapa muhimu kabisa ni kuhakikisha process hii inafanyika mapema. Kazi ya kwanza nitakayoifanya, kwanza nitaweka jambo hili katika maswali ya kisera na maswali ya kisekta nitakapokuwa bungeni, ili yapate majibu na nyinyi wenyewe mtasikia. Maanake ukitaka kuisukuma serikali, mojawapo ya njia ya kuisukuma serikali ni yale maswali ya bungeni. Maana lazima wajibu. Tutataka kujua ni lini sasa mpango mkakati wa hospitali unakamilika pamoja na vyuo shirikishi. Lazima serikali itajibu na nyinyi mtasikia. Ni mambo ya wazi, hamna kificho. Hiyo ni hatua ya kwanza itakayochukua kusukuma jambo hili.
Katika mahafali ya 42 ya chuo hicho, jumla ya wahitimu 109 walihitimu, ambapo kati yao 43 wakiwa ni wauguzi huku 66 ni maafisa tabibu.
Subscribe MCL Digital.